Akizungumza katika semina elekezi kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi huko Chukwani nje kidogo ya mji wa Zanzibar, Dr. Yahya amesema miongoni mwa kazi za wawakilishi ni kufuatilia miradi ya maendeleo iliyokubaliwa kutekelezwa katika maeneo yao. Amesema katika kutimiza wajibu huo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ni vyema wakatenga muda wao na kufanya vikao na wananchi wote wa maeneo yao ili kuwapa fursa ya kubadilishana mawazo, uelewa pamoja na uzoefu kuhusiana na hali halisi inayowakabili kwa lengo la kuyapatia ufumbuzi matatizo yao. Amesema kwa kutumia rai hiyo, mjumbe anaweza kupata taarifa zitakazomwezesha kujua vipaumbele vya wananchi wa eneo lake na kufikisha taarifa hizo katika ngazi zinazohusika. Kuhusiana na maadili ya mwakilishi, Dr. Yahya amefahamisha kwamba mjumbe anatakiwa wakati wote kuzingatia maadili ya kazi zake, ikiwa ni pamoja na kulinda heshima ya baraza na taifa kwa jumla kwa kuhakikisha hajiingizi katika vitendo vinavyoweza kulidhalilisha baraza.
Tusisahau kwamba lengo ni moja, tunawasimamia serikali kwa lengo lile lile moja. Kwa maana hiyo, kuwasimamia ni kuwawezesha. Kusimamia hapa maanake ni kuiwezesha serikali kufanya lile lililokusudiwa. Ukifanya kinginevyo, basi ni kinyume, you are inconsistent, wewe ni tatizo. Kama husimamii, sio kwamba usionyeshe makosa yao, unaonyesha makosa yao, unawafanya vikao vya kuona namna zinavyokwenda, lakini lengo lako ni kwa nia ya kuwawezesha, kwa sababu lengo la kuwepo na huu utawala ni kwa ajili ya maslahi ya watu. Kila mtu ajitahidi kwa nia safi, kwa nia moja, kuhakikisha kwamba hawi ni sababu ya tatizo, kwa maana ya kuchafua amani.
Mapema akitoa mada ya historia na maendeleo ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar Ibrahim Mzee Ibrahim amesema maendeleo makubwa yamepatikana ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake, hususan nafasi maalum kutoka 5 mwaka 1980 hadi kufikia asilimia 40 na kuongezeka kwa idadi ya wajumbe waliochaguliwa na wananchi moja kwa moja kutoka wajumbe 10 mwaka 1980 lilipoanzishwa baraza hilo hadi kufikia 50 hivi sasa.
Nafasi za wanawake zikaongezwa kutoka zile 5 za awali hadi 10. Kwa hivyo tunaona tunavyoendelea kidogo kidogo na ongezeko lilikuwa limetokea. Wale wanaoingia kwa uchaguzi wa moja kwa moja kwa wananchi zilikuwa ni 10, lakini leo tunaona wanaoingia moja kwa moja ni 50, au sio? Kwa uchaguzi wa moja. Kwa hivyo tunaona kukua kwa demokrasia ya uwakilishi katika baraza la wawakilishi. Lakini la pili, kuongezeka zaidi kwa uhuru wa wajumbe wa baraza la wawakilishi katika kufanya maamuzi kuhusu aina ya kamati za baraza wanazozipenda au wanazotaka kuwa nazo kwenye baraza la wawakilishi. Mwanzo walikuwa wamekuwa overpowered. Katiba ishawaambia lazima muwe na kamati hizi.
Mafunzo hayo kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi yalikuwa na lengo la kuwaelimisha wawakilishi ili kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Harith Subait, ZCTV Habari.